Unapofika katika kijiji kimoja cha jamii ya Wamasai, unapatana naye Ruth Senjo aliyekeketwa pasi na hiari yake. Ruth Senjo alijipata katika tukio hili kutokana na kukosa elimu na umasikini unaokithiri katika boma lao.
Baba alikuwa na wake watano, mama alikuwa mdogo. Sasa kati ya hao watoto saba, mama hakuwa na uwezo na baba hakuwa na uwezo. Sisi tukapeana kwa shosho tukiwa watatu. Shosho yangu alikuwa anabeba from Mashariani, alikuwa anabeba makaa gunia moja mpaka town, ndio tupate school fees, tulipiwe shule, karo ya shule.
Kwa uchungu, Ruth anaelezea jinsi babake mzazi alimwachisha shule ili akeketwe, tukio ambalo analikumbuka kwa uchungu mwingi.
Nilipokuwa msichana wa 12, wazazi wangu walitaka sana kuniita kwenda nyumbani, na sasa hawakutuambia ninaenda nyumbani kwa ajili ya nini. Baba aliniita, baba alitaka sana kuniona tena, na tena saa zingine hakuwa hata ana shughuli, alikuwa hakuwa hata na shughuli ya hata kujua msichana. Hata saa zingine hata ukimwambia mimi ni fulani hata hawezi kukujua. Sasa kwenda nyumbani usiku kuna ndugu yangu mkubwa alituambia, mimi nilisikia ati kuna sherehe, sasa yeye ndiye atavashwa tohara, huyo brother yangu mkubwa. Asubuhi nikawapata wamama wengi wamejikusanya kwetu kwa mama, walitaka kunishika lazima kunipasha tohara kwa sababu nini tasaru walianza kusema huyo msichana sasa amekuwa mkubwa, anaweza toroka kwenda tasaru. Sasa mimi nilishikwa lazima, hata sikujulishwa hiyo kitu, nikashikwa lazima. By the way, it was painful, ni chungu kabisa. Msichana wa miaka 12 hata unafanyiwa, hata saa zingine hata ujielewi hiyo ni nini inaendelea.
Japo ni tamaduni ambayo bado inaendelea, ukeketaji hauna manufaa yoyote kwa mwili wa mwanamke, mbali unaleta madhara zaidi. Mbali na athari ya kuvunja damu na kupoteza maisha, ukeketaji unaleta matatizo wakati wa kujifungua na maumivu wakati wa hedhi.
Hiyo ilikuwa uchungu sana. Nilianza kubleed, then wakanifanyia sijui traditionals, walikuwa wananifunga mikono na vitu sijui hiyo ni nini, walikuwa wananifunga mikono, miguu, wananipitisha hapa vitu za kwa vidole, wananipitisha vitu mingi, lakini haikusaidia.
Kupitia mafunzo ya mashirika yanayopigana na ukeketaji, Ruth alipokea mafunzo ya kujimudu kiuchumi na kuelezewa athari za ukeketaji.
Ruth alikuwa hali ya chini sana, ameoleka akiwa mtoto na akanikuta katika hii kijiji letu. Nikaona alikuwa amevunjika moyo sana, lakini nilimpatia njia kuwa Mungu anaweza na yeye mwenyewe akichukua hatua ataweza. Nikamfundisha hali ya biashara, saa hii anafanyanga biashara na analima, alilima akanunua mbuzi na watoto wake saa hii wanaweza vaa nguo na wanaweza soma wakiwa na bwana yake wanashikana pamoja.
Sasa maisha yangu naona maisha yangu imeendelea kubadilika kwa maana tulienda kwa ma trainings kufunzwa na kina Florence, makampuni mingi kama ya Forum Civ. Sasa hizo ma trainings tumefunzwa kuhusu haki ya mama ama haki ya msichana. Sasa maisha ninaona imebadilika kwa maana saizi mimi ninaweza jilimia shamba hata kama ni eka moja ama mbili, nipalilie kwa shamba yangu, hata kama nisipoweka watu, mimi nipalilie peke yangu na nipate kitu ya kuwapea watoto wangu.
Kulingana na manusura wengi, japo serikali imepiga hatua katika vita dhidi ya ukeketaji, bado kuna mengi zaidi yanahitaji kufanywa ili kuhamasisha jamii zinazoendeleza ukeketaji.
Mafunzo yenye nilipata katika Afya Afrika ilinisaidia sana, kwa sababu hata mimi sikuwa najua hii kitu ni mbaya, hii kitu inadhuru, hii kitu haina mwelekeo mzuri. Juu msichana ukifanyia ukeketaji anajidai yeye ni mama. Utakuta yule msichana anajivunia ukeketaji. Ataanza kwenda kwa wanaume, ukute huyo msichana amepata mimba, Ameacha shule akaoleka mapema na ile masomo yake inaishia hapo. Kama alikuwa akuwe mwalimu ama akuwe kitu ingine, daktari, tunakosa daktari kwa sababu ya kufanya wasichana mambo na ukeketaji.
Kupashwa tohara haina maana. Tumuelimishe msichana, kwa maana msichana, ukimwelimisha msichana umeelimisha jamii.
Faith Ndeto, Undugu TV.